Let's go to Colossians chapter 2, the letter of Paul to Colossians chapter 2.
Twende kwa Wakolosai mlango wa pili
We are going to read verse 2, verse 1 to 3.
mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu.
Colossians chapter 2, verse 1 to 3.
Wakolosai 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu.
Someone to read for me from NIV.
Colossians chapter 2, verse 1 to 3. For I want you to know what a great conflict I have for you
I want you to know what a great conflict I have for you
and those in Laodicea,
and those in Laodicea,
and for as many as have not seen my face in the flesh,
and as many as those that have not seen my face in the flesh.
that their hearts may be encouraged, being knit together in love, and attaining to all riches of the full assurance of understanding, to the knowledge of the mystery of God,
To the knowledge of the mystery of God. Underline that if that is your Bible.
both of the Father and of Christ, in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge.
Yes. Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
We pray that you speak to us.
Tunaomba uzungumze nasi.
Thank you for your revealing deep things through your word.
Asante kwa sababu unafunua vitu fiche kupitia neno lako.
Open our internal eyes that we may learn, that Lord, you may be exalted in us.
Fungua macho yetu ya kindani ili tukajifunze ya kwamba Bwana utainuliwa ndani yetu.
We give you praise, we give you glory.
Tunakupa sifa, tunakupa utukufu.
I bind every spirit of misunderstanding and slumber and sleep in Jesus' name.
Tunafunga kila roho ya kutoelewa na kulala katika jina la Yesu.
And I declare spiritual insight
Tunatangaza kuona kwa kiroho kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu.
in each and every one of us in Jesus' name. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God is good and all the time.
Mungu ni mwema.
God is good.
Amen. I want to talk about the knowledge of the mystery of God,
Nataka kuzungumzia ujuzi wa siri fiche ya Mungu
or the knowledge of God.
au ujuzi wa Mungu.
But as we are speaking about the knowledge of God,
Lakini tunapozungumzia ujuzi wa Mungu
from the scripture that we have read,
kwa kifungu ambacho tumesoma,
I want us to keep this at the back of our minds,
nataka tuweke hii nyuma ya fahamu zetu
that we can never, never study God.
kwamba hatuwezi tukamsoma Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We can never, no man can study God.
Hakuna mtu anaweza akamsoma Mungu.
There is no knowledge of man
Hakuna elimu ya binadamu
that can describe God in his fullness.
ambaye inaweza ikaelezea Mungu kwa
What?
uwote wake.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no knowledge of man that can explain who God is in his totality.
Hakuna elimu ya binadamu ambaye inaweza elezea Mungu ni nani katika utele wake.
But if we want to know God, we have to depend on him, because it is him through the Holy Spirit that reveals himself to us bit by bit, according to our levels of understanding.
Lakini tukitaka kumjua Mungu lazima tumtegemee, kwa sababu ni yeye kupitia Roho Mtakatifu anayejifunua kwetu kidogo kidogo kulingana na viwango vyetu vya kuelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. So as we go into this,
Kwa hivyo tunapoenda kwa hii,
I want us to keep this at the back of our minds and always remember
na ningependa tuweke hii nyuma ya fahamu zetu na kila wakati tukumbuke
that unless it is him revealing himself to you,
ya kwamba ikiwa si yeye anajifunua kwako,
then there is no study found by men.
basi hakuna elimu imepatikana na binadamu.
There is no theology founded by men.
Hakuna theolojia ambayo imetengenezwa na binadamu.
There is no revelation of man can describe God in his totality.
Hakuna ufunuo wa binadamu ambao unaweza kumfunua Mungu kwa utendo wake.
The Bible says God Not a man.
Biblia inasema Mungu si binadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
His thoughts are not our thoughts.
Mawazo yake si mawazo yetu.
We cannot reach even a full stop of his thoughts.
Hatuwezi fikia hata kituo cha mawazo yake.
So we cannot study him.
Kwa hivyo hatuwezi tukamsoma.
Hallelujah.
Hallelujah.
We cannot study him.
Hatuwezi tukamsoma.
But he can reveal himself to us.
Lakini anaweza jifunua kwetu.
Like the days of the old.
Kama siku za kale.
He revealed himself to some people.
Alijifunua kwa watu wengine.
That is why you will hear names like Jehovah Jireh.
Ndio maana ungesikia majina kama ya Jehova Jireh.
When Abraham was giving out his son,
Wakati Ibrahimu alikuwa anamtoa mwana wake,
and instead of his son being killed,
na badala ya mtoto wake kuuawa,
God provided a sacrifice.
Mungu akapeana dhabihu.
So God revealed himself to Abraham as a provider.
Kwa hivyo Mungu alijidhihirisha kwa Ibrahimu kama mpeanaji.
And that is why Abraham declared that the Lord is my provider.
Ndio maana Ibrahimu akatangaza kwamba Bwana ni mpeanaji wangu.
When the children of Israel were being beaten by the enemies, by the rivals, and Moses went up the mountain and lifted up his hand and he declared that Jehovah Nissi, the Lord my banner.
Wakati wana Israeli walikuwa wanapigwa na maadui wao, na Musa akaenda juu kwenye mlima na akainua mikono yake na akatangaza kwamba Yehova Nisi, Mungu bendera yangu.
Hallelujah. And not only the banner, but the banner of my victory.
Hallelujah. Na si bendera yangu tu, lakini bendera ya ushindi wangu.
In other words, God revealed himself to Moses as a banner of victory.
Kwa maneno mengine, Mungu alijifunua kwa Musa kama bendera ya ushindi,
That as long as your hands are up, then victory is assured.
ya kwamba mradi mikono yako iko juu, basi ushindi ni lazima.
But when your hands are down, then your people will be defeated.
Lakini mikono yako ikiwa chini, basi watu wako watashindwa.
So to every man, God reveals himself differently.
Kwa hivyo kwa kila binadamu Mungu hujifunua kitofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. I declare, may you receive your revelation of who God is today.
Natangaza wacha upokee ufunuo wa Mungu ni nani leo.
Most of us walk with revelations of other people.
Wengi wetu tunatembea na ufunuo wa watu wengine.
But listen to me.
Lakini nisikize,
God did not, did you are not on earth by accident.
hauko duniani kwa ajali.
You are not on earth so that you can fill the earth.
Hauko duniani kujaza ulimwengu.
No, God has an appointment with you and for you.
Hapana, Mungu ako na kazi kwako.
He knows you are existing.
Anajua kwamba upo
And he knows you are here.
na anajua uko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
He doesn't count you together with your family.
Hakuhesabu pamoja na familia yako,
He counts you as an individual.
anakuhesabu kibinafsi.
So anytime God wants to use you, he does not consult a man.
Kwa hivyo wakati wote Mungu anataka kukutumia, haulizi binadamu,
He reveals himself in your life so that he can use you.
anajifunua kwa maisha yako ili akutumie.
Because if he consults a man to use you, then the glory will not go to him.
Kwa sababu akiuliza binadamu kukutumia wewe, basi utukufu hautamrudia yeye,
The glory will go to man.
utukufu utamwendea binadamu.
So may you receive your revelation today in the name of Jesus Christ.
Basi na upokee ufunuo wako leo katika jina la Yesu Kristo.
So when we talk about the knowledge of God,
Kwa hivyo tukizungumzia ujuzi wa Mungu,
the word knowledge is mentioned severally in the Bible.
ujuzi imetajwa mara mingi katika Biblia
And in the New Testament, it is mentioned severally.
na katika Agano la Jipya imetajwa mara mingi.
And if we are not going to study the word, sometimes we can be confused.
Na ikiwa tutasoma neno, wakati mwingine tutachanganyikiwa
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unless we go deep into the word.
tusipoenda ndani katika neno,
Because the Holy Spirit in you uses the word of God in you to reveal who God is in your life.
kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yako anatumia neno la Mungu ndani yako kufunua Mungu ni nani katika maisha yako.
So you might have the Holy Spirit, but if you don't have the word,
Kwa hivyo unaweza kuwa na Roho Mtakatifu, lakini usipokuwa na neno,
amen, you might be full of the Holy Spirit, but if you don't have the word, then there is a possibility of you walking in ignorance.
amina, unaweza kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini usipokuwa na neno, basi kuna uwezekano wewe kutembea kwa kutojua.
Amen.
Amina.
And the Bible says, my people perish for lack of knowledge.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
You might be dying of thirst.
Unaweza kuwa unakufa kwa sababu ya kiu,
Yet there is a tap full of water
ilhali kuna mfereji imejaa maji
just in front of you.
mbele yako,
But because you don't know how to operate that tap,
lakini kwa sababu hujui jinsi ya kutumia hiyo mfereji,
then you might die of a thirst.
basi unaweza kufa kwa sababu ya kiu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So we need to also seek the knowledge of God
Basi lazima pia tutafute ujuzi wa Mungu kupitia neno lake.
through His Word. Then the Holy Spirit will use that word
Kisha Roho Mtakatifu atatumia hilo neno
to reveal who God is in our lives.
kufunua Mungu ni nani katika maisha yetu.
The Bible says, and the Spirit of the Lord led Jesus into the wilderness to fast and pray.
Biblia inasema Yesu na Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu kwenye jangwa kuomba na kufunga.
In other words, even in the wilderness, Jesus was with the Holy Ghost.
Kwa maneno mengine, hata katika jangwa Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu.
When the temptation came, it is the word
Majaribu yalipokuja, ni neno
that was in Jesus.
ambalo lilikuwa ndani ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He did not overcome the temptation by prayer alone.
Hakushinda majaribu kwa maombi peke yake.
He overcame temptation by the word that was in him, and he also was the word.
Alishinda majaribu kwa neno ambalo lilikuwa ndani yake, na yeye pia alikuwa ni neno.
The devil did not tempt Jesus as God. He tempted Jesus as a man.
Shetani hakumjaribu Yesu kama Mungu, alimjaribu kama binadamu.
And that is why Jesus had to quote scriptures.
Ndio maana Yesu lazima angenukuu vifungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He had to quote scriptures that it is written, man shall not live by bread alone.
Lazima angenukuu vifungu ambayo imeandikwa, binadamu hataishi kwa mkate peke yake.
Oh devil, man shall not live by bread alone, but by every word that cometh out of the mouth of God.
Binadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Holy Ghost empowered that word.
Na Roho Mtakatifu akawekelea nguvu kwa hilo neno.
The Holy Spirit empowered that word.
Roho Mtakatifu akaweka nguvu kwa hilo neno.
So there is a way that Jesus knew the Father.
Kwa hivyo kuna njia ambayo Yesu alimjua Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a way that Jesus knew the Father
Kuna njia ambalo Yesu alimjua Baba,
that we also ought to know Jesus.
ambayo pia sisi tunapaswa kumjua Yesu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So that we come to the full knowledge of the mysteries of God and His grace.
Ili tuje kwa ujuzi kamili wa Mungu na neema yake,
Hello? So that we don't walk in ignorance.
ili tusitembee kwa kutojua,
So that we cannot be swept by any kind of wind that passes by.
ili tusifagiliwe na upepo wote ambao unapita.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to come to that knowledge.
Kwa hivyo lazima tukuje kwa huo ujuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Now there are three kinds of knowledge that I want to mention here
Kwa hivyo kuna aina tatu ya elimu ama ujuzi ambayo kila muumini anapitia
that every believer passes through from their babyhood in their spiritual lives
kuanzia kwa utoto wao katika maisha ya kiroho
to the days of their maturity.
hadi siku zao za kukomaa.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are three kinds of knowledge.
Kwa hivyo kuna ya ujuzi aina tatu au maarifa aina tatu.
One is a knowledge that is called gnosis.
Ya kwanza ni ujuzi uitwao gnosis.
Gnosis. Gnosis. In other words, it is scientific or general knowledge.
Kwa maneno ni ujuzi wa kisayansi au wa kijumla.
Now, this knowledge is gained through our five senses.
Huu ujuzi unapatwa kwa hisia zetu tano.
Hello? There are people who knew Jesus by seeing him.
Kuna watu walimjua Yesu kwa kumuona.
In fact, they even mentioned that, is this not the son of Joseph?
Hata walisema huyu si mwana wa Yusufu?
Hello?
The brother of James.
Is this not the brother of James?
Si huyu si mwana wa ndugu ya Yakobo?
Did they know Jesus? Yes, they knew him.
Walimjua Yesu? Ndio walimjua.
But how did they know him?
Lakini walimjua aje?
By their five senses.
Kwa hisia zao tano.
Hallelujah.
Haleluya.
Someone who is used to my voice,
Mtu ambaye amezoea sauti yangu,
they can hear me from here while they are somewhere, even in their houses.
wanaweza nisikia wakati huu hata wakiwa kwenye nyumba zao,
And they will say, that is me.
na watajua huyo ni mimi.
Why? Because they know by hearing.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwa kusikia.
Bwana Yesu asifiwe. So there are people who know Jesus by just hearing.
Kwa hivyo kuna watu wanaomjua Yesu kwa kusikia tu.
The five senses.
Hisia tano.
Can I have five people, please?
Naweza pata watu watano tafadhali?
Let me illustrate this.
Acha niashirie hii
Five people very fast. Volunteers.
kwa kujitolea.
Five people. Come up here. Then I want four of you to look for something like a kitambaa. Something like a kitambaa, very heavy. Ladies are saved. Help a man, please. Thank you. Four of you. Four of you. Four, go. Ladies will give you a kitambaa they have. There must be someone who has a kitambaa somewhere. Thank you. Let us appreciate all ladies in the house. They remember to carry things that we don't remember to carry. Amen. Elder Namai, come. Because you can do this work. Nataka uwafunge macho na hiyo kitambaa. Asione. Asione. Elder Namai anaweza funga macho. Please come. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Huyu anaona. Huyu anaona. Unaona, si ndio? Umejuaje uone? Unaona? Uone? Hallelujah. Nimeshika nini? Eh? Uone? Nimeshika nini? Nimeshika nini? Huyu anaona. Maana of course nimeshika nini? You can't see. Okay. Wewe unaona kenye nimeshika, si ndio? Usiambie mtu. Sawa?
We are experimenting, all right? Because we want to study about the knowledge of God. Sawa sawa. So you'll be very attentive, very watchful. Amen. Okay? Now let me start with this man of God. I want you to hold this thing. Hold it. I investigate it with your hands. Have you noticed anything? Don't mention what it is. But you can guess what it is, right? Okay. You also don't tell anybody what it is. Mamalizana na. Eh? You also. Mamalizana na. You also. Mamalizana na. You also touch. Kwa sawa? Nipatie hiyo kadi. Nimeshaharibu maneno. Tukunywe. Na kuna mtu hakusikia kenye nimesema. Can you smell? From where you are? You can't smell. Fungua macho yako but usifungue macho. Now you can smell. Are you smelling something? You smell something. Amen. Hallelujah. Now, you know what you are touching. Where is it? You know what you are touching, right? What do you think you touch? The padlock. That is what you think you touch. What about you? A padlock. What about you? A padlock. Are you saying because you heard someone say? What about you? A padlock. You smell something. What did you smell? Eh? Bread. You smell bread.
It is like a bread. They smell like a bread.
Smells like a bread. Okay. Amen. I want you to see something. Aya, open your nini. You have smelled something. Don't say. Hata unafungua mapua kidogo. Mimi na suspect. You have smelled something. Aya, you also. You have smelled something. Mtu wa Mungu. Ebu try. When ni homa. You have smelled something. All right. For this one, amesema alismell ni mkate, si ndio?
Bread.
Kama harufu kama ya mkate.
Yeah.
What about you? You smelled coffee? All right. What about you? Kahawa. This one I smell coffee, this one I smell kahawa. What about you? Coffee. Uh-huh.
Bread.
This one smelled bread. Smelled bread, yes. Now, what are you touching? You can see. Padlock. What did you see? You see a padlock. What did you smell? Even without smelling, what did you see in that cup? A cup of tea. You saw a cup of tea and tea inside because it didn't smell.
You didn't smell it.
All right? But he saw tea. Amen. You can remove your blindfolds. Amen. So whatever you touch is this one. All right? Can you clap for them?
And whatever you smelled, whatever you smelled is this. So wewe wa mkate.
Njaa.
Ni kama ulikuwa unataka mkate na kahawa ama na majani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Now listen. He knew what it is by touching. Amen. Why? Because he has a knowledge of what this thing is. Even without seeing, he can touch and say that this is it. All right? The same with this. The same with this. The same with this. This one now saw what it is and touched what it is. Amen. Now, what he did not do, he did not smell what was in the cup. Bwana Yesu asifiwe. So he guessed what was in the cup, but he did not know. But these other ones knew what was in the cup apart from bread. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hii tunakunywa meza ya Bwana. Amen. Mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio tunaenda kukula. Nafikiri uko kwa roho bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. So there are people who know Jesus by seeing.
Kuna watu wanaomjua Yesu kwa kumuona.
There are those who know Jesus by hearing.
Kuna wale wanamjua kwa kumsikia.
I heard him being preached.
Nilimsikia akiwa anahubiriwa.
I heard him being mentioned.
Nilisikia akitajwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. So there are people who relate with God because of their five senses.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanahusiana na Mungu kwa sababu ya hisia zao tano.
Amen. Tuko pamoja? You can now sit. Let's clap for them. Praise the name of the living God. Amen. So, this knowledge is by five senses.
Kwa hivyo huu ujuzi ni kwa hisia tano.
There are people here who know me because they have seen me.
Kuna watu hapa ambao wananijua kwa sababu wameniona.
There are people who don't even know my name here.
Wengine hawajui hata jina langu hapa.
But they will say, "Ah, Pastor, I've seen you. I know you."
Lakini watasema nimekuona, ninakujua.
Because they have seen me.
Kwa sababu wameniona.
Amen.
Amen.
So the knowledge they operate in is the knowledge that has been given unto them by their five senses.
Kwa hivyo ujuzi ambao wanafanyia kazi ni ujuzi ambao umepatiwa kwao kwa hisia zao tano.
Amen.
Amina.
If someone cooks ugali now, it's not at lunch, now, somewhere around here, even without you being there, because of the sense of smell,
Mtu akipika ugali sahihi, sahihi, karibu hapa, hata bila wewe kuwa hapo, kwa sababu ya hisia ya kunusa,
utasikia hiyo, utasikia, utanusa hiyo kitu. Amen. You will smell and know that this is what is being cooked here.
utajua hii ndio inapikwa hapa,
Right? Amen. Even without you being there.
hata bila wewe kuwa hapo.
So that is the knowledge number one.
Huo ni ujuzi wa kwanza,
And that is what we begin with.
na hiyo ndio tunaanza nayo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is what we begin with.
Hiyo ndio tunaanza nayo.
Amen.
Amina.
There is the knowledge number two that is called epignosis.
Kuna ujuzi wa pili unaitwa epignosis.
Not epignosis, epignosko. I will spell it. E P I G N O S K O. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza tumesema mtu anaweza kujua kwa kukuona ama kwa kujua sauti yako. Amen. Ama wengine hata kwa harufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kila mtu ana harufu yake. Kuna watu wanajua harufu ya watu. Ukiingia tu kwa room unajua fulani ako hapa. Amen. Fulani ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. But now in this category,
Katika hii ya pili,
this knowledge is achieved through experience.
huu ujuzi unapatwa Kwa ujuzi.
Ujuzi ama mazoea ama whatever. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
In other words,
Kwa maneno mengine,
you know because you are used to it.
unajua kwa sababu umeizoea,
You have an experience of it.
una mazoea nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. You can be a driver, but without a car.
Unaweza kuwa dereva bila gari,
Right? If I ask you, do you know how to drive? You will say, yes, I know. Not by seeing how other people are driving,
si kwa kuona jinsi watu wengine wanaendesha,
but because you have experienced what you saw.
lakini kwa sababu umezoea kile ambacho umeona.
Are we together? Bwana Yesu asifiwe sana. So it is through experience.
Kwa hivyo ni kupitia mazoea.
Do you know that there are some people who pray, but they pray experience?
Unajua kuna watu wanaomba lakini wanaomba mazoea,
They are used to it.
wamezoea.
So you tell them to pray, they will pray.
Unawaambia waombe, wanaomba.
The people who preach experience,
Kuna watu wanahubiri kwa ujuzi kwa sababu wameizoea.
because they are used to it. Amen.
Amina.
They are used to it. They know how to do it by experience.
Wanajua jinsi ya kuifanya kwa ujuzi au mazoea.
They know how to go about it by experience.
Wanajua jinsi ya kuifanya kwa mazoea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. This one is beyond our common senses.
Hii inapita hisia zetu za kawaida.
In other words, we put what we know into practice.
Kwa maneno mengine tunaweka ile ambayo tunajua kwa matendo.
Now, your level of knowing what you know by five senses increases.
Kiwango chako cha kujua kile ambacho unajua kwa hisia zako tano inaongezeka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Someone who saw me once
Mtu ambaye ameniona mara moja
can remember me because they saw me once.
anaweza nikumbuka kwa sababu ameniona mara moja.
But someone who has been seeing me daily
Lakini mtu ambaye amekuwa akiniona kila siku wananijua kitofauti,
know me differently. Because there are more things that have been revealed to them about me.
kwa sababu kuna vitu vingi vimefunuliwa kwao kunihusu mimi.
So in other words, they don't just know me by seeing me.
Kwa hivyo hawanijui tu kwa kuniona,
But there are other things that they know about me.
lakini kuna vitu vingine wanajua kuhusu mimi,
Probably things that are not even seen.
labda vitu ambavyo havionekani hata.
Hallelujah.
Haleluya.
Why? Because of experience.
Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea.
So there are people that know God because of experience.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanamjua Mungu kwa sababu ya mazoea,
Na ni mazoea kweli. They are used to him.
wamemzoea.
Bwana Yesu asifiwe. There are people who come to church because they are used to come to church.
Kuna watu wanaokuja kanisani kwa sababu wamezoea tu kuja kanisani.
Utasikia akisema mimi aki Sunday sijuangi kukaa home. Lazima niende church. Why? Because they are used to do it.
Kwa nini? Kwa sababu wamezoea kuifanya.
It is through experience.
Ni kupitia mazoea.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
But there is a level of spiritual growth that we cannot attain
Lakini kuna kiwango cha ukubwa katika kiroho ambayo hatuwezi fikia
when we walk and live in this kind of knowledge of God.
tukiishi kwa hii aina ya ujuzi wa Mungu.
Amen.
Amina.
We have known him by seeing or hearing about him.
Tumemjua kwa kumsikia,
Now we have experienced what we have heard.
sasa tumemuona au
We have experienced what we have heard. I mean, we are used to what we have heard.
tumezoea kile ambacho tumesikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. The first and the second kind of knowledge don't have commitment.
Ujuzi wa kwanza na wa pili hauna kujitolea.
They don't have commitment.
Hauna kujitolea.
You cannot commit,
Huwezi ukajitolea.
probably because of familiarity.
Mara nyingine ni kwa sababu ya Mazoea.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, there are people who don't even seek more.
Kuna watu hawatafuti zaidi.
They don't seek more of God because they think that they have achieved it.
Hawatafuti zaidi ya Mungu. Kwa sababu wanajua, wanafikiri washapata kila kitu.
Why? Because there is a lifestyle that they developed.
Kwa nini? Kwa sababu kuna maisha ambayo walianzisha.
Yet the Bible says the mercies of God are new every morning.
Ila Biblia inasema rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
Are you aware that God can reveal himself to you differently from how he revealed to you himself to you yesterday?
Unajua Mungu anaweza jifunua kitofauti leo kuliko alivyojifunua jana.
The things of God are mysterious.
Vitu vya Mungu havieleweki.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you aware the scientists even now keep on discovering new species of fish?
Unajua wanasayansi hata wakati huu bado wanatambua spishi mpya za samaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Even today.
Hata leo.
Why? Because God is a mysterious God.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu.
So we cannot walk in the knowledge of we have heard about him.
Kwa hivyo hatuwezi tembea kwa ujuzi wa kwamba tumemsikia.
We cannot walk in the knowledge that we are aware of him.
Hatuwezi tembea kwa ujuzi wa tunamjua.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. We need to walk in another knowledge,
Lazima tuingie kwa maarifa mengine
which is called epignosis, which is full knowledge.
ambayo inaitwa epignosis, ambao ni ujuzi kikamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is complete knowledge.
Ni ujuzi kikamilifu.
Now, this knowledge is achieved through relationship.
Huu ujuzi unapatwa kupitia mahusiano.
Amen.
Amina.
Can I tell you something?
Naweza ambia kitu.
The more you relate to God or to Jesus,
Zaidi unavyohusiana na Yesu,
the more he reveals himself to you.
zaidi anavyojifunua kwako.
The lesser you relate with him,
Unavyoshirikiana na yeye kwa uchache,
the lesser he reveals himself to you.
pia anajifunua kwako kwa uchache.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So this one comes through relationship.
Kwa hivyo hii inakuja kupitia uhusiano.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you this.
Acha niwaambie hii.
The way you know me
Jinsi unavyonijua mimi
is not the way my wife knows me.
sio jinsi mke wangu ananijua.
She might give you another dimension or a different story of me that you won't believe that it is me.
Atakupatia upande mwingine wangu ambao hutaamini ni upande wangu.
Why? Because of the relationship that we have,
Kwa nini? Kwa sababu ya ule uhusiano ambao tuko nao.
more of me has been revealed to her.
Amefunuliwa zaidi yangu kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Haleluya.
That's an example. Are we okay?
Huo ni mfano.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Relationship brings a revelation of what we know.
Mahusiano huleta ufunuo wa kila ambacho tunajua.
A revelation is a manifestation of hidden things.
Ufunuo ni udhihirisho wa vitu fiche.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are things that are hidden in me that you might never know.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vimefichwa ndani yangu ambavyo hutawahi jua.
But those who relate closely with me might know.
Lakini wale ambao wanajihusisha kikaribu na mimi wanaweza wakajua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Someone might say here, basi akasirikangi. Afanyangi nini? In fact, ukimpata tu, ukikutana tu na yeye ni kusmile. Anakuanga tu amefurahi kila saa. Yaani kukasirika kwake hata sio kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Now meet someone that I relate with.
Kutana na mtu ambaye nashirikiana na yeye,
Akupee degree ya makasiriko.
Yaani kiwango cha makasiriko. Ukicompare na ile unajua, unasema hapana. Why? Because you know me by seeing and hearing, but she knows me by relationship.
Kwa sababu unanijua kwa kusikia na kuona, lakini ananijua kwa uhusiano.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen. Amen. Most of you here don't know how my legs look like.
Wengi wenu hawajui miguu yangu inafanana aje.
Because always when you meet me, I'm in trousers.
Kwa sababu kila wakati mkiniona niko kwa longi.
Kwa trousers, right? Bwana Yesu asifiwe.
Trouser.
Kwa trousers. But my wife knows how my legs look like.
Lakini mke wangu anajua miguu yangu inafanana aje.
Kama ni mnono ama ni mkonde ama venye inakaa. Kama ni soft ama imekauka. Anajua. Because even if you visit me in my house, I will never come out of my bedroom with a short. Ano, si ati mguu yangu inakaa mbaya. Ninaona mmeanza ni suspect. Iko sawa.
Umefikiria vizuri.
Umeanza kufikiria labda you see common sense.
Yeah.
Amen. Tunaona common sense. Sasa kila mtu ameanza kujijazia. Labda mguu ya pasi labda ilichomeka. Labda mguu ya pasi labda kuna mahali iko kombo. Labda mguu ya pasi labda iko na manyoya mingi. Labda so watu wameanza kuguess venye inakaa. Endelea kuguess, hamtaona. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody?
Yes.
Amen. So in other words, when we have a relationship with Jesus, there is a way he reveals himself to us.
Kwa maneno mengine, tukiwa na uhusiano na Yesu, kuna jinsi anajifunua kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Relationship comes with trust.
Uhusiano huja na kuaminiana.
There are mysteries of God.
Kuna siri za Mungu,
There are mysteries in the grace of God
kuna siri ndani ya neema ya Mungu
that can never be revealed to us
ambazo hazitawahi funuliwa kwetu
unless we have a relationship with him.
tusipokuwa na uhusiano na yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. When Jesus was being crucified,
Yesu alipokuwa akisulubishwa, kabla hajasulubishwa,
before he was crucified, he spoke to Peter
alimzungumzia Petro.
and he told Peter, do you know that you are going to betray me?
Akamwambia Petro, unajua kwamba unaenda kunikataa.
No, do you not, not betray. Do you know that you are going to deny me?
Unajua kwamba unaenda kunikataa.
And Peter refused.
Petro akakataa.
Because of the kind of relationship that he had with Jesus.
Kwa sababu ya ile aina ya uhusiano ambayo alikuwa nayo na Yesu.
He said, I cannot deny you.
Alisema siwezi nikakukataa.
Even if they persecute me, I cannot deny you.
Hata wakinitesa siwezi nikakukataa.
Wait until Peter saw what was going on.
Ngoja Petro hadi alipoona kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yesu alichapwa kiboko moja tu, ikabaki 38. Ile ya kwanza, ile moja, ile ya kwanza, Peter tayari alikuwa amesonga nyuma. Hello. And the Bible says a little girl
Biblia inasema mtoto mdogo
came to him and told him,
akakuja akamwambia,
were you not with this man?
hakukuwa na huyu mtu
Unaweza guess tu ile kitu mtu aliambia Petero, aliambia huyo, nitakutandika msichana, nitakunyorosha. Uliniona siku gani na huyu? Toka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Before he moved,
kabla hajatoka.
another person came and told him,
Mtu mwingine akakuja akamwambia, hapana,
Even the way you look,
Hata jinsi unavyofanana,
you look like this man.
unafanana kama huyu mtu.
Seems you have been with him.
Inakaa umekuwa na yeye.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That tells me something.
Hiyo inaniambia kitu.
The more you relate with Jesus,
Zaidi unavyoshirikiana na Yesu,
you begin to become like him.
unaanza kuwa kama yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is true deliverance then.
Huo ni ukombozi wa ukweli,
Because now he begins to reveal himself fully to you.
kwa sababu anaanza kujifunua kikamilifu kwako.
And Peter said, no, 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 no. Sio mimi. Ume confuse. Ume confuse, sio mimi. Then another one came
Kisha mwingine akakuja,
and told him,
Oh, yeah.
Oh yeah. Even the way, look at the way you, where are you going?
anamwambia unaenda wapi?
You know, I'm going home.
Unaenda nyumbani.
But you're walking like this man
Lakini unatembea kama huyu mtu mara tatu.
3 times. Even your walking is like him.
Hata kutembea kwako ni kama yeye. Hapana.
And Peter remembered that the sword he had had been taken away.
Na Petro akakumbuka ule mkuki ambao alikuwa nao ulikuwa umechukuliwa.
Otherwise, he would have slaughtered somebody.
Na sivyo angechinja mtu.
And he said, mimi, hapana. Huyo mtu simjui. Mumechanganyikiwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. The more you relate with someone, the more you begin to become like them.
Zaidi unavyoshirikiana na mtu, zaidi unavyoanza kufanyika kuwa kama wao.
If you are not talkative,
Ikiwa wewe si mtu wa kuongea sana,
you relate with someone who talks,
ushiriki na mtu ambaye anazungumza sana,
and you build your relationship, and that relationship becomes intact
na utengeneze uhusiano wako, na uhusiano huo ukue wa pamoja na mtu ambaye anaongea, utaanza kuongea.
with someone who talks, oh yeah, you will begin to talk. Bwana Yesu asifiwe. If you relate with someone who is selfish,
Ukianza kushirikiana na mtu ambaye ni mchoyo,
yet you are not selfish,
na wewe si mchoyo,
and your relationship is built,
na uhusiano wenu umetengenezwa, utakuwa mchoyo.
you will become selfish. That is why Paul says,
Ndio maana Paulo anasema
it is only bad company that corrupts good morals.
ni
Company mbaya inaharibu moral mzuri.
kikundi mbaya ambaye inaharibu tabia nzuri,
That there is nowhere darkness and light can meet.
kwamba hakuna mahali giza na nuru inakutana.
When they meet, one must give way.
Ikikutana lazima moja itoke.
There is nowhere darkness and light can mix.
Hakuna mahali giza na nuru itachanganyika,
And there is 100% possibility that it is darkness that will give way.
na kuna uwezo wa 100% kwamba ni giza itaondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. That is why we need to take care of our relationships with God,
Ndio maana lazima tuchunge uhusiano wetu na Mungu
so that he can reveal himself more to us.
ili ajifunue kwetu zaidi.
Amen.
Amina.
Jesus comes and asks his disciples
Yesu anakuja na kuwauliza wanafunzi wake.
in Matthew chapter 16,
Mathayo mlango wa 16.
who do people say that I am?
Watu wanasema mimi ni nani?
Hapa nje watu wanasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ask your neighbor, hapa nje watu wanasema mimi ni nani? Look at your neighbor in the face. Ni story gani umesikia kunihusu? Amen. Wengine hata waulizi, ni kama kuna maneno. Praise the name of the living God. Who do people say that I am?
Watu wanasema mimi ni nani?
Then they answered, some say you are a prophet.
Wakajibu, wengine wanasema wewe ni nabii,
Because they saw a prophet.
kwa sababu aliona nabii.
Some say you are Elijah.
Wengine wanasema wewe ni Eliya,
Because they saw attributes of Elijah in him.
kwa sababu aliona tabia za Eliya ndani yake.
Then this same man called Peter,
Kisha huyu mtu ambaye anaitwa Petro,
that is how close they were with Jesus,
hiyo ndio alikuwa karibu sana na Yesu,
rose up and said,
akainuka na akasema,
because Jesus asked, who do you say that I am?
kwa sababu Yesu aliuliza, unasema mimi ni nani?
He said, you are the Christ,
Anasema wewe ndiwe Kristo,
the Son of the living God.
mwana wa Mungu aishiye.
Then this is what Jesus said.
Hii ndio Yesu alisema.
Peter,
Petero,
flesh and blood has not revealed this to you,
damu na nyama haijakufunulia hii,
but my Father in heaven.
bali Baba yangu mbinguni.
And upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail.
Na juu ya huu mwamba nitajenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatashinda.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to walk in the knowledge of relationship.
Kwa hivyo lazima tembee kwa ujuzi wa mahusiano.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to walk in the knowledge of how we relate with him.
Lazima tembee kwa ujuzi wa jinsi tunavyoshirikiana na yeye.
And when we walk in this knowledge, this is what will happen.
Tukitembea kwa huu ujuzi, hii ndio itafanyika.
Number one, we will be strong, stable,
Ya kwanza, tutakuwa wenye nguvu, wenye msingi,
and will do exploits.
na tutafanya maajabu.
The Bible says in Daniel chapter 11, verse 32,
Biblia inasema katika Danieli 11 mlango wa mstari wa 32
that those who know their God,
kwamba wale wamjuao Mungu wao watakuwa wenye nguvu na watafanya malimbuko.
they shall be strong and they shall do exploits. Other translation says, those that know their God
Nakala zingine zinasema wale wanaomjua Mungu wao watakuwa wenye nguvu na watachukua hatua.
shall be strong and they shall take action. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In other words,
Kwa maneno mengine,
when you have a relationship with Jesus, you will never see impossibilities in front of you.
ukiwa na mahusiano na Yesu utaona vitu ambavyo haviwezekani mbele yako.
There is no mountain that will be impossible,
Hakuna mlima ambao utakuwa uwezekani,
because you will know that the one who is in you is greater than the one whom you are seeing.
kwa sababu utajua yule ambaye yuko ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye unaona.
You will just declare because you believe it. You will declare and it will be established.
Utatangaza tu na itafanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. And God will give you strength.
Na Mungu atakupa nguvu.
Even in your time of trouble, you will be strong.
Hata katika wakati wako wa shida utakuwa mwenye nguvu.
Why? Because you have a relationship with Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu una mahusiano na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes we are weak
Wakati mwingine sisi ni wadhaifu
because we don't relate with Jesus.
kwa sababu hatushiriki na Yesu.
We relate with things that Jesus gives us.
Tunashiriki na vitu ambavyo Yesu anatupatia.
When those things are removed, there is no relationship.
Hizo vitu zikitolewa, hakuna uhusiano.
Hallelujah.
Haleluya.
Yaani wewe na Yesu ni comrade. Comrade. Comrade power. Comrade. Do you know the meaning of a comrade? Comrade ni mtu ambaye muko na yeye kwa muda fulani kwa sababu fulani. Hiyo sababu ikikwisha, hiyo comrade yenyu inaisha. Comrade sio rafiki. Hamuna uhusiano na yeye. Comrade power. Hamuna uhusiano na yeye, ni comrade. Hello. Mlikutana university, mnasoma pamoja, nyinyi ni roommates. University ikiisha, oya, kila mtu kila atatafuta maisha. Comrade. But again, you can find a comrade who becomes a friend. Amen. And a true friend more than a brother, more than a sister. Praise the name of the living God. So kuna watu ambao uhusiano wao na Yesu ni wa comrade. I mean, Yesu, ninapenda ile vitu unanipatia, Lakini uhusiano wangu mimi na wewe kuna mahali unafikia. Nikishapokea kutoka kwako, then hii uhusiano tunaipiga break mpaka wakati nitahitaji tena kitu ingine kutoka kwako. Umewahi kuwa na rafiki kama huyo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati anahitaji ndio atakutafuta. Wakati ako sawa,
Ni kweli.
yaani hakuna epignosis. Lakini akihitaji atajua ule mtu anakuanga na roho soft na roho mzuri, na ule mtu anaweza nisaidia saa hii hata kama sijaongea na kwa muda na yeye, ni huyu, wacha nimtafute. Alafu utasikia kwa WhatsApp, hi, ujibu hi. Hey, muda mrefu, ujibu muda mrefu sana, umepotelea wapi? Ah, niko tu na uko tu. Tunashukuru Mungu. Wewe uko wapi siku hizi? Niko Kisii. Si hata mimi niko Kisii. Na hatuonani. Hey, imagine. Imagine. Alafu unaweza ni save na kaso. Hiyo sawa haja kuomba peke yako. Ninaamini hakuna mtu wa hiyo tabia hapo. Hiyo sawa haja kuomba peke yako. Nia yake ni apate 300. Lakini ameomba watu 30. So at least atagonga target. Baada ya wewe kumpatia so mpaka next season. Kumaanisha uhusiano wenu ni seasonal. Ni kama mvua, kuna wakati wa mvua na wakati wa jua. Hallelujah. May God give you wisdom. Amen. May God open your eyes. We say no to fake friends, but we pray for them. Amen. There are people who relate with Jesus like that.
Kuna watu wanaoshirikiana na Yesu hivyo.
Amen. In fact, true, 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 true friendship is tested when you are in abundance,
Urafiki wa kweli unajaribiwa wakati una utele,
not when you are lacking.
si wakati hauna.
When you are in abundance, how do you treat people?
Wakati una utele,
Number two, we will walk in authority and power.
tutatembea kwa nguvu na mamlaka.
We will walk in authority and power.
Tutatembea kwa nguvu na mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Matthew 16, you read verse 17 and 18 down there, where Jesus told Peter
Biblia inasema katika Mathayo 16 17 hadi 18, pale ambapo Yesu alimwambia Petro kwamba juu ya huu mwamba nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataishinda.
that upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. In other words, when you have, there is a musician who sang a song and said, when you have Jesus, you have everything.
Kwa maneno mengine, kuna mwimbaji aliimba wimbo akasema, ukiwa na Yesu una kila.
When your relationship with him is intact,
Wakati uhusiano wako naye uko karibu,
your victory is assured.
ushindi wako ni lazima.
Sijui kama mnanielewa. Kuna vitu hutang'ang'ana nayo. Amen. Number 3 brings us into the sharing of his suffering, death, and his resurrection.
Ya tatu, inatuleta kwa kushiriki kwa mateso yake, kufa na kufufuliwa kwake.
Brings us into the sharing of his suffering, Death and his resurrection.
Inatuleta katika kushiriki kwa mateso yake, kifo chake na hata kufufuliwa kwake.
The Bible says in Philippians chapter 3 verse 10
Biblia inasema katika Wafilipi 3:10, ili ukamjue
that you may know him and the power of his resurrection
na nguvu ya ufufuo wake
and his suffering
na mateso yake na kifo chake.
and his death. In other words, when we come to the knowledge, full knowledge of Jesus,
Maneno mengine, tukifikia ujuzi wa kamilifu wa Yesu,
when we begin to relate with him, we get the importance of his suffering, we get the importance of his death,
tukianza kushirikiana naye, tunapata umuhimu wa mateso, tunapata umuhimu wa kifo chake
and even the power of his resurrection.
na hata nguvu ya kufufuliwa kwake.
Now we don't walk in fear again.
Hatutembei kwa uoga tena.
This is where Paul was when he declared and said, "Oh death, where is your sting?"
Hapa ndipo Paulo alikuwa alipotangaza akasema, "O kifo, wapi mshale wako?"
In other words, the person I relate with has overcome over death, has overcome over suffering, has overcome, even resurrected.
Kwa maneno mengine, mtu ambaye ninashiriki naye ameshinda kifo, ameshinda kutesa, ameshinda ufufuo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are preaching the resurrected Jesus
Kwa hivyo tunamhubiri Yesu ambaye amefufuka
and the power of his resurrection.
na nguvu ya ufufuo wake.
Why? Because we know him.
Kwa nini? Kwa sababu tunamjua, tunashirikiana naye,
We relate with him. Bwana Yesu asifiwe. We relate with him.
tunashirikiana naye.
Let me tell you this.
Niwaambie hii,
When my wife is sick,
mke wangu akiwa mgonjwa ni kama pia mimi ni mgonjwa,
it's like I'm also sick. Because the pain she feels, I will feel it.
kwa sababu uchungu anaohisi pia mimi nitauhisi.
Because things that she does, she will not do them again.
Vitu ambavyo anafanya hatavifanya tena.
So it will force me,
Kwa hivyo itanilazimu
oh yeah, me, to wash clothes,
mimi kuosha nguo,
to enter kitchen and cook,
kuingia jikoni na kupika
and to do what I hate most, washing utensils.
na kuosha vyombo.
I better do everything else, but don't tell me to wash utensils.
Heri nifanye kila kitu lakini sioshe vyombo.
So while she is suffering, I suffer with her because we have a relationship.
Anapoteseka anateseka naye kwa sababu tuna uhusiano.
Hello. When she goes to the doctor, I have to carry her along.
Akienda kwa daktari lazima niende na yeye.
I thank God because hajawahi lemewa njiani, kwa sababu sijui ningalifanya nini. Mungu ni mwema. Amen. Lakini tuna ng'ang'ana. Tuna ng'ang'ana. Why? Because that's why the Bible says these two shall become one. There is a relationship. So whatever she feels, I also feel. Are we together? Akiwa njaa, hata mimi nitakaa njaa.
Stress, wacha stress.
Akiwa na stress, oya, naturally, ni natural. Ni natural. Oh, let us appreciate. You may be seated. Let us appreciate. So wacha tu nimalize. Let us appreciate the woman of God. These people are doing wonderful work. Amen. May you receive that reward. Let it come to you. Nobody will take your reward in Jesus' name. Amen. Praise the name of the Lord. Huyu mama yenu akiwa na stress, automatically, yani ni automatic, hata mimi nitakuwa na hiyo stress, na inaweza sambaa mpaka kwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu ya uhusiano. Are you getting what I'm saying?
Nyumba haikaliki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba, wale wanandoa wanaelewa, nyumba haifanyi nini?
Haikaliki.
Haikaliki. Afadhali nikuje hapa siku mzima nikae tu hapa nikiuliza Mungu God. So kutoka hapa tunaenda wapi? Miaka hii imekuwa mingi.
Hakuna mahali tunaenda. Tunafanyaje? Na unajua kuna vitu vingine Mungu ananyamazanga. Do you know that? Kwa sababu amekupea wisdom on how to handle such things. So kuna vitu ukiomba ananyamaza kwa sababu ulichagua. Whoever finds a wife finds a good thing. Hakukuchagulia. My friend, si wewe mwenyewe ulitoka Lwanda ukajileta. Si wewe mwenyewe uliapproach mwenyewe bila kusukumwa wala kubembelezwa. Enjoy.
And you have favor.
Amen. Enjoy. Why? Because again, they carry favor. Praise the Lord. They carry favor. So because of relationship, kwa sababu ya mahusiano, we share in that suffering. The same thing with Jesus Christ. Amen. When we have a relationship with him, we share in that. But our victory is assured. The last one. This knowledge of him brings a distinction between us and the world. Brings a distinction between us and the world. In other words, we become different. You become different. Kama Petero, hata kutembea kwake Yesu, kuongea kwake Yesu, muonekano wake Yesu, Hata continent, sura yake peke yake, akikasirika anakasirika kama Yesu, akicheka anacheka kama Yesu. Hakuna mahali anahepa. Why? Kwa sababu walihusiana mpaka wakawa ni kama wanafanana tena. Praise the Lord. Wanafanana tena. So let us seek to know him. Let us seek to know him. Let us seek to relate with him. Let Jesus, don't let him become your comrade. He is not your comrade. Amen. Yeye si comrade. Si ati wakati unataka ndio unaenda kwake. Hata wakati uko nayo, kuja na ile uko nayo, mwambie Baba, ulinipatia, nasema asante. Praise the name of the living God. Nasema asante. Thanksgiving also is prayer. Are we together? So that we live a victorious life. And I declare in your life today, may you come to the full knowledge of Jesus.
Amen.
I say, may you come to the full knowledge of Jesus.
Amen.
May you know him and the power of his resurrection.
Amen.
May you rise above what you know. In the name of Jesus, let's rise up on our feet. In Jesus' mighty name.